Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Mama Sara nimempigia simu haukuwepo kwake. Alkadhalika Shakila nimempigia simu haukuwepo kwake. Ulikuwa wapi?
Yeah, hatuwezi kutoka tena, naomba tuahirishe tutatoka next time. Please. Hmm?
Mbona na viatu hivi? Tu kazi. Yaani kazi kazi. Kazi bwana. Kila mimi mwenyewe nafanya kazi. Tena kazi yangu mimi ndio ina emergency balaa. Kazi. Wacha nikuwekee. Kwa nini uweke mwenyewe? Hutaki.
Unaenda wapi?
Tulia. Nakunywa vinywaji vyenu laini laini. Vinatekenya. Tunywe vitu. Tunywe vitu mama. Kazi. Nataka nihame hii nyumba.
Tunaenda wapi?
Sitaki humu kukaa humu.
Au niache mimi alafu tunaenda wote.
Nakuacha vipi?
Tunaenda wote. Uko unakwenda huko.
Tena hata mgongoni. Hata mgongoni nakubeba. Humu nyumba hii imenichosha. Nimekwambia acha. Wewe, hebu njoo. Hebu wewe onja hivi vitu. Eh? Onja. Onja sasa hiyo harufu pua yako ikiingia hapa ndo inatakiwa ipate hiyo flavor.
Na harufu mbaya.
Onja. Onja. Unaisikia? Unaisikia inateremka cha.
We. Mimi sitaki.
Sasha.
Mm.
Tatizo la dada yako hilo. Tatizo la dada yako moja tu.
Hapo kwanza mimi na wewe hata sio mingi. Kidogo.
Achana kwanza.
Kidogo.
Achana kuongea naye. Kwanza tulikuwa tunaenda kufanya nini huko? Huko outing, wakati outing iko hapa ndani. Hii ndo outing sasa.
Mm.
Hii ndo outing. Unajua Sasha wewe, yani mimi nikikukumbuka, yani da.
Nakumisi.
Kula vyombo.
Mm.
Wewe.
Mimi sitaki vyombo, nakutaka wewe, nakutaka
Mimi hapa. Eh?
vyombo.
Wewe.
Mm.
Mimi mwenyewe, yani. Wewe Sasha.
Mm. Hapa.
Hapa. Kochi alikufai tena. Kochi unaona baya. Wewe.
Mm. Supu yenyewe. Sasa mimi na
Kochi baya.
nakumisi.
Baby.
Sasha, ndani kwangu mimi.
Wewe, wewe.
Desmond!
Wewe mwanamke.
Desmond, mimi ni mke wako!
Wewe mwanamke.
Desmond, mimi ni mke wako!
Wewe nenda kazini. Wewe si unaenda kazini? Nenda kazini.
Sasha, seriously?
Wewe hakuna cha serious bwana hapa. Wewe vipi huko?
Desmond, hichi ndio kitu ambacho umenifanyia.
Nenda zako.
Desmond, Sasha, toka! Sasha, toka!
Aisee, hebu mwache. Wewe una mwanamke wa nini? Unachotaka hapa nini? Watu wako kwenye starehe zao, vitu mingine jamani. Hebu toka bwana. Nenda kachome sindano watu.
Desmond.
Tu nini?
Kalete maji ya kunywa, maji ya kunywa ya baridi.
Tena manake show kwa show. Wewe unasema Desmond, Desmond, Desmond nini bwana? Oh, unafika level hizo wewe? Mambo wajiliza nini wewe mwanamke? Umeambiwa kalete maji ya baridi.
Maumivu ya mapenzi, ukipenda ndo kabisa umeshaugua, wacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenga.
Sio nimewaka. Haya. Ciao.
Suzi nini?
Mke wangu.
Mmemaliza? Hmm? Hmm? Mmemaliza? Kwa hichi siku zote ndio ulichokuwa unakitafuta Sasha.
Suzi, naomba niongee kitu kimoja. Sio kama hivyo ambavyo unafikiria. Sio kabisa, sio.
Unakataa nini sasa hivi?
Sio.
Sasha, nilikwambia kitu kimoja. Ipo siku haya yote ambayo unanifanyia mimi yatakuja kukurudia katika maisha yako. Hivi vitu vyote unavyonifanyia mimi, ipo siku. Nisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Nenda ndani, kapaki kila kilichokuwa chako, hata kama ni sabuni, kila kitu.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo Suzi.
Ondoka nyumbani kwangu, sihitaji hata kukuona hiyo sura yako.
Clara,
Be.
unajua mtu anaweza kawa anatembea vizuri, watu wakamuona ana furaha, lakini kumbe hana tofauti na mtu aliyekufa. Nisikilize.
Haya, nakusikiliza dada yangu, niambie.
Au kwa kuwa nahitaji muda wako ndio maana unanifanyia hivi? Kwani mimi naongea wewe uko busy na simu?
Samahani my sister. Niambie basi, nakusikiliza. Alafu mbona hauko sawa? Una nini?
Ndio maana nahitaji mtu wa kunisikiliza. Ningekuwa sawa nisingekaa hapa na wewe. Clara, moyo wangu unavuja damu. Sielewi, nimekosa tumaini kabisa. Siku zinavyozidi kwenda hata ufanisi wangu wa kazi unashuka. Nimekuja kugundua nina ukosefu wa vitamini ya mapenzi. Lakini kibaya zaidi, ambaye anaweza kunipa vitamini hiyo hataki hata kuniona.
Kwanza pole dada yangu. Alafu mbona simple tu? Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini ukose raha kiasi hicho? Huyo mtu mwenyewe nani?
Afu kama vipi wewe nitambulishe tu, mimi nitaongea naye, nitamshauri, mambo yataenda poa. Sasa kwa nini ukose raha kiasi hicho na mimi nipo mdogo wako? Eh?
Na mimi wakati bado sijaingia kwenye hisia kama hizi, mtu yote ambaye alikuwa anataka kujiua sababu ya mapenzi nilikuwa namuona kama hayuko sawa kiakili. Nilikuwa nachukulia kila kitu simple kama ulivyosema, lakini nimegundua vitu vimekuwa tofauti. Kuna kaka nampenda sana, anaitwa Desmond. Lakini kila siku najitahidi, najishusha kwake, sio kwamba ninapenda, moyo unanisukuma, lakini ananiona kama chizi. Kuna wakati ananidhalilisha, eh? Kuna wakati najiangalia kwenye kioo najiuliza mimi na kasoro gani hasa, eh? Lakini moyo nao hauachi kumwaza, unajua. Kwa hiyo
Pole, pole dadangu.
alafu kibaya zaidi ana mke yule ambaye simpendi, sihitaji kuwa naye, ndo kaniganda kama kupe.
Huo mtihani. Lakini mimi ningekushauri hivi. Hebu kaa naye chini, ongea naye. Kwani kuwa na mke ni nini? Lucy dadangu. Wangapi wanaolewa huko lakini wanakuwa na watu wa nje ya ndoa. Ongea naye. Anyway, kama amekushinda wewe mlete kwangu.
Nimlete kwako liwaje?
Ni washauri dadangu. Sipendi hiyo hali ulionayo ijirudie kila siku.
Nimlete kwako.
Nimekuvumilia mengi sana Sasha. Sihitaji tena kukuona. Nenda ndani, kapaki kile kilicho chako, then ondoka. Alafu nikwambie tu kitu kimoja ambacho labda ulikuwa haukielewi. Vitu vyote ambavyo nilikupa vya familia usimamie, kuanzia nyumba, magari, kila kitu. Nachukua kila kitu. Undugu mimi na wewe umekwisha mama. Hata ukisikia siku nimekufa, usikanyage mguu wako kwenye kaburi langu. Kufuja. Mimi sio ndugu yako tena Sasha.
Naenda wapi sasa?
Ondoka Sasha.
Sasa unachokiongea unakisikia kweli?
Nenda ndani, nenda ndani. Go and take your things. Kachukua vitu vyako. Sina time ya kuanza kuongea sana. Nenda kachukua vitu vyako Sasha.
Sijui nianzie wapi. Suzi mke wangu, nisamehe mama yangu. Mimi ni yule yule Desmond yule yule ulomzoea. Siwezi kufanya, yani ni haya mapombe tu mama yangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Susan baby. Mke wangu, nimekosa. Suzi mke wangu, sikutegemea mimi kama kitatokea kitu kama hiki. Naomba unajua, najua nilichokifanya hakiwezi kusameheka au huwezi kuvumilia. I'm sorry Susan. I still love you. Wewe ni mke wangu baby. I'm sorry Suzy. Baby. Mke wangu. Suzy.
Yaani unitambulishe, niwaweke sawa.
Clara, umeanza kuwa na tatizo la akili.
Dada.
Yaani mimi mtu ambaye namtaka nimlete kwako, awe mpenzi wako au nimlete kwako kama nini?
Dada, umenielewa vibaya.
Nini?
Maana yangu ni kwamba niwaweke sawa wewe, niwakutanishe na huyo mtu, niwashauri.
Nini?
Nadhani tukiongea naye tukiwa wawili atatuelewa. Sasa kwa nini uendelee kuteseka hivyo dada yangu? Huyo sijui Desmond, yani nikimfahamu. Kwa nini akunyime raha kiasi hicho?
Unajua uko sawa kabisa unavyosema. Naweza nikamleta kwako, tukazungumza Na pia anaweza asikuelewe. Ingawa pia kuna kitu kinanitatiza na nafsi inakuwa inanisuta, sababu kuna huyu kaka ambaye ananipenda mimi, anaitwa Obama. Masaa yote anakuwa ananivumilia, namfanyia vitu vingi sababu hayupo, yani hayupo moyoni. Lakini nikikaa nikafikiria pia mimi ninavyomuhisi mtu mwingine anavyonifanyia, inabidi nimuonee huruma, nianze kuwa naye, nampa company. Nimefikiria nikaona mpaka lini
Sasa dada,
nitamdanganya hivyo na hisia naye mpaka lini eh?
mwambie ukweli. Utaendelea kumdanganya mpaka lini? Yaani na wewe dada. Hey, dada.
Oh, jambo.
Shikamoo. Jambo.
Marahaba. Jambo. Vipi, mbona kama mmepoza sana? Mko sawa kweli?
Ah, tuko sawa dada.
Kweli? Okay, basi mimi.
Uncle, samahani.
Yeah.
Unajua maneno ambayo ulituambia bado yananichoma sana ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo niko karibu kukuletea mwenza wangu.
Okay, hongera sana. Hicho ndicho nilichokuwa nakihitaji. Okay. Jambo zuri. Kama mimi nilivyoahidi ya mwanzo kwamba mimi nitawafanyia sherehe kubwa sana, niweze kuaga kwa amani na muweze kuniwekea heshima ndani ya familia hii. Si ndivyo?
Dadi, mi bado.
Hayo usijali, lakini kwamba
Uncle, lakini bado sijajua nani nimlete.
mimi naona Lucy hauko sawa. Mimi ninachotaka kufikiria, naomba ukae ujitafakari, uweze kufikiria, alafu utakapokuwa sawa utaniambia. Nadhani ni hayo tu. Sawa?
Uncle, una haki ya kusema hivyo vyote, lakini nachoamini atafutaye achoki, na mimi sitakata tamaa mpaka niweze kupata kile kitu ambacho nakihitaji na pia kitaweza kukufanya uwe na furaha na kuwa proud of me.
Usijali, ila kwamba nataka kwa sababu tu nimewaambia mtafute mchumba, sio tu mkakurupuka kurupuka huko mkaniletea vitu ambavyo havifai ndani ya familia hii. Sijamaanisha kwamba tu mkokote okote huko mtaani mniletee hapa, sawa? Sawa? Mimi niliongea kwa ajili ya kulinda maadili ya familia yetu na heshima yangu mimi. Sawa? Kwa hiyo kuongea vile siji tukachukua tu ituko kijiweni halieleweki ukaniletea hapa ndani ya familia, sawa? Nadhani mnanielewa. Kwa hiyo we kaa ujitafakari, utafute mtu ambao anaendana na maadili ya Kitanzania na mwanaume anayesimama kama mwanaume kweli, ndio uniletee ndani ya familia hii, sawa? Kwa hiyo ni hivyo, kaa mjitafakari, utakapokuwa tayari utaniambia, sawa?
Sema na mahusiano sijui wa chumba bila boyfriend sijui. Bana sister. Kwa nini uumize akili na huyo mtu mmoja si Desmond?
Niumize akili, unajua mapenzi wewe. Tena una bahati yako tu uncle anapita.
Samahani.
Niache.
Mwanaume hapo kibao bwana, unakaa unaumiza akili na mtu mmoja.
Karibu. Karibu shoga yangu. Mbona mabegi tena? Umefungua biashara ulikuwa unatuzungusha.
Bora hapa biashara. Unamaanisha nini labda?
Maji. Kwema lakini. Haya, nakuletea maji.
Kwani unaumwa?
Siumi na vipi yani?
Ila
Unakumbuka nilikwambia naishi na yule ndugu yangu? Sijui kosa langu ni nini. Yaani sijui nakoseaga wapi. Yaani najitahidi kufanyaga vitu vizuri kwa watu wengine, lakini mimi sirudishiwi vile ambavyo nafanyia watu. Sijui yani kosa langu ni nini yani haswa.
Mgonjwa wangu unaendeleaje?
Sijambo.
Nakuona sasa hivi angalau kidogo eti.
Mm.
Okay, sasa mimi niko nataka nikupe ushauri kidogo tu. Sawa. Siku nyingine kabla hujachukua maamuzi yoyote yale, hakikisha unatafuta kwanza mtu wa karibu yako, then unamwambia kile kitu ambacho kinakusibu wewe, then anakupa ushauri wa nini kufanya kuliko ile hatua ambayo ulichukua, hatua ya kujiua. Okay? Usisubutu tena kufanya kitu kama hicho kwa sababu angalia hali yako sasa. Wewe ulikuwa unataka kufa, lakini mwisho wa siku Mungu amekujalia umepona, alafu hali yako ndo kama hiyo. Tumeelewana?
Mm.
Okay. Alafu leo naona kama hali yako at least inaendelea vizuri, kwa hiyo tunaweza tukakuruhusu ukaenda nyumbani ukaendelea kumalizia matibabu ambayo yamebakia nyumbani. Lakini hakikisha unafuata ushauri nilokuambia.
Sawa.
Then kuna polisi yuko nje anataka kuzungumza nawe mambo mawili matatu. Kwa hiyo nitamruhusu, utamsikiliza, then utaweza ukaenda nyumbani.
Polisi tena?
Eh, hamna shida. Mazungumzo tu ya kawaida. Hautakiwi kupanic kutokana na hali yako. Alright?
Mm.
Haya, poa. Basi ugua pole.
Aya, asante.
Naye.
Vipi, unaendeleaje?
Jambo. Wameniambia eti kuna polisi anataka kunikamata.
Hapana, hapana. Ni mazungumzo tu ya kawaida kama itatokea, lakini hamna askari yote kuweza kukamata, sawa?
Mm.
Haya, usijali.
Ni sawa. Ni sawa, lakini si ndio kama hivyo tena, pongezi nimezitoa. Nimewashukuru wote na tumepeana asante.
Hii ni mara ya mwisho. Kama umenichoka just tell me, niondoke niendelee na maisha yangu.
Kila mtu atoe yale ambayo anayo moyoni mwake.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.